Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao Bwana aliponyola tena kuona asubuhi ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Tunaponyolewa na Bwana. Amen. Kulamuka tu ni ishara kutoka kwa Mungu. Kuko bebalipenda bakuwe hapa lakini yabiko. Shangilia tena sifa za Bwana. Njoma na Daudi. Njoma na Daudi ananibariki. Aseme nalifurahi waliponiambia twende nyumbani. Hapana mnyumba ya fete. Hapana pale kuna jisikiaka sio nafika pale wewe tunakuwa huru. Hapa ndio nafasi ya kusikia uko huru. Amen. Tunashukuru Mungu kutupatia tena neema ya kuwa Kabuye leo. Amena. Siku ya ine nilikuwa hapa, sikupata muda ya kujipresente na sitajipresente juu balisha nipresente. Amen. Yote ile niko mtoto wa Kabuye. Nilisema hivi, kama uko na bike yako yona kontrola kako bahubiri. Oh, pale kwetu Kabuye shi bahubiri abashukake hapa. Babu tanisamee, niko pasteur mwinjilisti. Amen. Ukiona nina ruka ruka hapa usianze kote. Aseme ukiana niko mwetu. Amen. Ya kwanza niko mwetu, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Njoo mwenye hapa. Amen. Ya pili sasa tena niko mwetu, nilioa mtoto wa Kabuye. Na mie niko wapi? Sasa kama unakiana vyako tutaviongelea kule mwetu. So naanza sema bwana shemeki. Shemeki, lakini unaona pale na mimi sasa furaha ilinipita pita, nilikuwa mwetu. Juu mtoto mwabo asifanye tu makosa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko mume wa mke mmoja na kwa sasa tuna watoto 5. Hatukufanikiwa kuleta hata eshantia umoya, lakini viko. Msijiulize mtoto wetu kwenye aliendaka, aliongezekaka wala alipanuka. Amena. Alipanuka kabisa. Sherishi mama tena bakuone, kwa wenyewe bakukuona. Amena. Kabuye Mungu awabariki. Kabuye Mungu awabariki. Mulinipatia fungu njema. Niko na haki ya kuisema. Amena. Sianza neno nikingana najipresente. Si njo kweli ile? Mulinipatia fungu nje. Leo hii tunakimbilia miaka 10 ya ndoa. Mwile miaka 10 tuko tu kuchekaka na kuchekaka. Na vile njo cheka na njo cheka. Bwana Yesu asifiwe. Ya. Nisalimilie tu mwenzako, mwambie taka sana kutembea na Mungu. Na wewe akushangaze maisha yako. Mungu ndio anashangazanaka, haiko mwanadamu. Amen. Mutanisamee mbo. Ibada itaisha 11 au 11:30. Manake mo deontologie nikingaliki hata na minti yangu 45 ya kusema na si a déborder. Si njo kweli ile? Nina imbaka. Amen. Si kweli kabisa, mtatusamee. Siku ya ine nilikuwa nasema hivi, batoto ya baba moya wanajuanaka. Amen. Na ninasikia Kabuye niko samwe niko Goligota. Sifa na maabudu zinadunda mpaka niko sasa niruke nikamate pendo. Ingine roho nasema sema tulia tu, tulia tu. Kana mimi nishuke pale ninatafuta Joseph iko wapi? Kumbe alishakaenda. Mugisho iko wapi? Unaona Mugisho iko pale kugitare. Mungu akubariki baba. Amen. Nino na sura za watu yote ya Kabuye sinazijua. Nabo wananijua. Tuimbe kadogo. Mugisho kuya baba, huyo tusaidie. Tutaimba chorus inasema hivi. Petelo na Yohana walikwenda huko kwenye hekalu. Ile ndio tutaimba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele tusome neno la Mungu. Ninasema tena asante kwa baba zangu. Asante kwa baba ambao mmeona vema nasi tulishe kundi la Bwana mchana wa leo. Amen. Tulipoondoka Golgotha, baba mchungaji Mazambi wa Tuta alituambia tufikapo Kabuye tuseme salamu zake hapa. Amen. Basi tufungue Biblia zetu. Tutasoma mara moja, mengine tutakuwa tunayataja katikati ya mafundisho, lakini tusome mara moja. Zaburi ya 105 4 mpaka 5. Hilo ndilo neno ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu kwa ajili ya kanisa. Ndiyo. Ngoja kidogo mama. Tuseme tu, tutasoma mara moja.
Yes.
Wewe utanitafutia Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza. Mtu mwingine anatusaidia na kitabu cha Daniel sura 1 mstari wa 8, anaruka kusura ya 6 mstari wa 10. Daniel sura 1 mstari wa 8, alafu atakuwa anaruka sura ya 6 mstari wa 10. Mimi nitasoma ile kitabu ya Zaburi sura 105 mstari wa 4 na wa 5. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimilie ndugu yako aliye karibu yako, mwambie mtake Bwana na nguvu zake. Msalimie tu ndugu yako ule, msalimie tu. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunazungumza habari za Mungu na nguvu zake. Amen. Biblia iko inasema, ukiangalia kwa Mambo ya Nyakati wa Kwanza, utaiandika tu kama utaenda somea kwako wewe peke, sawa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:8 na kushuka, utakutana hii Zaburi ilianza imbwa pale ku 1 Chronique. Balianza imba hii wimbo hii. Amen. Huu ni wimbo ambao tuko tunataka na shie tuimbe leo. Amen. Sasa balianza imba na aliyeanza ni Daudi. Sasa waandishi wanasema hivi, mwandishi tena wa hii Zaburi ya 105 ni Daudi. Anakumbuka mambo aliyoyafanya zamani alipokuwa akitukuza Mungu. Bwana Yesu asaidie. Njoo anarudia tena, anaanza kuambia Israeli, mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi bilikuwa kae. Daudi bilikuwa kae. Tukimuuliza Daudi, Daudi anasema hivi kule kumambo ya Nyakati wa Kwanza, iko namwambia Mikali mke wake, hii ufalme haikukuwaka yangu, ilikuwa ya baba yako na jamaa yenu, lakini kwa kupenda Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kwa kumtafuta Mungu, Mungu akanipatia vya vikukua vyangu vinakuwa vyangu. Bwana Yesu akupe leo. Amen. Unapokaza kupenda Mungu, Mungu anakufunguliaka njia yenye baba yako angekufunguliaka, ye mama yako angefungulaka, na baba taona watajiuliza bila kuwa. Bwana Yesu asaidie. Daudi anaamua wakati wa ufalme alipokuwa mfalme kurudisha sanduku la Mungu Yerusalemu. Anasema hatuwezi ikaa na Mungu wetu abakie katika nchi ya utumwa, haiwezekani. Waliokamata sanduku la agano ni Wafilisti, wakaificha kwao. Walipoificha kwao, Daudi akaangalia, tunaishi lakini hatuna Mungu katikati yetu. Maana sanduku la agano Muisraeli ilisembolize uwepo wa Mungu katikati ya taifa. Bwana Yesu asaidie. Daudi Daudi akaangalia akasema, ndafanya gari niende nitatoshe sanduku la Mungu kule nililete tena Yerusalemu. Daudi akafanya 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 jitihada yote, akatengeneza gari. Sasa ndakuuliza, Daudi alikuwa na mawazo ya mbaya? Si unijibie, Daudi alikuwa na mawazo ya mbaya? Daudi alikuwa na mawazo ya mzuri, na ile mawazo Mungu akaifurahia. Kuliingia tu kakitu kadogo kakaharibisha mipango yote ya Mungu. Maana Mungu alikuwa anasema hivi, sanduku la agano la Israeli litabebwa na makuhani wenyewe waliowekwa kwa ajili ya kutumika nyumbani mwa Bwana. Sasa Daudi akafanya gari, muluga ingine akaacha makuhani wasifanye kazi yao. Alipoacha wasifanye kazi yao, Daudi anaenda analeta sanduku la agano. Amen. Hata tutasema mingi, kamata tu ineno, mutake Bwana na nguvu zake, utafute uso wake kila siku. Daudi anakuya na sanduku. Kumbi kuwale batembeza gari kulikuwa umoya njo Uza. Uza akainukiwa na mawazo mabaya, akaanza sema hivi, Mungu alikuwa anasema hatatiaka hii sanduku mugari, leo tunaibeba wapi? Mugari. Sa kufika mbele, zile punda walizofungia ko gari zikakuwa sasa zinacheza fasi ya mporomoko. Uza akataka kamata sanduku la agano, aliprotege. Kumbi Mungu abamprotejaki, Mungu abamsaidiaki, yeye peke anajitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute saidia Mungu, Mungu yeye peke atajisaidia. Amen. Oh, ningifanya amkona aliye nilikuwa amo byako vile, Mungu ajue vile. Atakwambia tuna hivi, kama wewe unasema vile, acha nikuletee walikuwa na shida kushinda ile yako, lakini wakastahimili, wakakaza kupenda Mungu. Kaza kupenda Mungu Kabuye, kaza kupenda Mungu mama yangu, kaza kupenda Mungu mama yangu. Ukikaza tu kupenda Mungu, Mungu atakushangaza. Amen. Sasa Uza alipotaka kamata sanduku, Biblia yangu inasema Mungu akamupiga pale pale, Uza akakufa. Daudi akatetemeka. Mtu anakufa na tulitaka beba sanduku kwa furaha. Mimi wa Daudi, hii aingie tena mwangu, hii aingie tena. Juu Daudi alijipima. Bwana Yesu asaidie. Mungu yeye pekee anamwambia Musa, mimi ni moto ulao. Abachezake na Mungu atazafanya na afanyake samla, ataweza tu kuachilia mwa ile visasa yako kwa hamu, lakini anakujua na anakuona na anajua kwa atakuwania. Bwana Yesu asaidie. Sasa Daudi akasema, mie na visasa yangu hii aingie tena mwangu, ibakie huku. Akapiga macho, akapiga macho Muisraeli, wapi kwenye tutaacha hii sanduku? Akajikuta tuache kwa Obedi Edomu. Obedi Edomu inasemekana hivi alikuwa mmoja katikati ya wana wa Lawi. Ni kusema alikuwa miongoni mwa makuhani, lakini ile kukua yake miongoni mwa makuhani kuko wenye bali musuzestime, balimuona sawa vile hafai, iko sawa vile mtu bu. Usishangale tuko mkanisa na kuko beko anasema njoo pastere gani ile. Usishangale, kaza tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokuonekania yeye peke atabadilisha usemi. Usianze jipigania. Oh, amu yake kana kwa pastere hapa papa. Amani, nyamaza kimya. Hawatajua basipoona matendo makubwa ya Mungu kwa maisha yako. Watakapomuona kwako watasema iko na Mungu. Amen. Daudi akisha kuweka ile sanduku ya agano mwa Obedi Edomu kwa makusudi ya kusema hivi, kama atakufa akufe, iko na mafaa.
Ama taishi hii yenye Uza anataka tu gusa na anakufa. Huyu sasa mwe tunaiwekea mwake. Sikia nikwambie, watu viziao ni wengi, wanaokuwazia mabaya ni wengi. Hauna nabo kosa, lakini biko na maneno juu yako. Wewe usipigane nabo, taka Bwana na nguvu zake. Atakapokujia yeye peke atafanya njia. Amen. Sa Daudi akisha kuiweka sanduku la Bwana munyumba ya Obedi Edomu. Obedi Edomu inasemekana aliposikia sanduku la agano la Mungu linaletwa kwake, Obedi Edomu akararua mavazi akasema, Mungu tunakufa. Yeah! Iye tunasikia Uza tu alitaka gusa na kufa, mimi hasa ndaishi hai. Inasemekana hivi, Obedi Edomu akakusanya jamaa lake lote, akakusanya taifa, watu wake wote, akawaambia hivi, Mungu anakuya kwetu na Mungu ni moto ulao, tujitakase, tuchunguze njia zetu, akitufikia atukute tuko wakamilifu, tuko watakatifu. Atakapotuona katika uaminifu wetu kwake atapendezwa nasi. Bwana Yesu apendezwe na wewe mchana wa leo. Alipofanya hivyo, jamaa ya Obedi Edomu ikamtafuta Bwana, wakaomba msamaha, Baba tusamee, Baba turumie, kama nilisema bongo jana, Baba nisamee, Mungu nihurumie, Mungu nitakase. Biblia yangu nasema hivi, sanduku likawekwa munyumba ya Obedi Edomu. Daudi akarudia Yerusalemu kupale royal. Kule kupale royal akaikale kuna angalia hivi, kule kutuliacha sanduku kuko watu wazima au wote waliisha. Message inamufikia kisha miezi 3, inamwambia Daudi, nafasi uliacha sanduku la agano, Mungu anafanya ishara, anabariki nyumba ya Obedi Edomu, mali yake inafanikiwa, kila kigusacho kinaendeka, nyumba ya Edomu ya Obedi inastawi. Daudi akasema, yo nakufa, batakuya kukutafuta, inakuwa trop tard. Bwana alisha kutendea, Bwana alisha kuonekania. Usikate tamaa, amini Yesu, utaona ishara zake. Daudi akakuya na retari, Inamubariki, inamubariki. Mufanye haraka, twende tuitafute, twende tuilete, nini inahitajika? Daudi anarudia sasa habari za Mungu. Mungu alisema nini? Njoo makuhani wanamwambia hapana, ile abaibebake kugari inabebwa na makuhani. Walipoenda kuichukua sanduku ya agano, Daudi akaona kisi makuhani wako wanadunda. Bwana Yesu asifiwe. Na sanduku inasogea, sanduku inasogea. Daudi akasema neno moja hivi, kweli ninaamini Mungu iko na ni mwaminifu, alilolisema alipitake swata. Miaka itazapita, siku itazapita, saa itazapita, dakika itapita, lakini neno la Kristo linadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akajiuliza, biko ae. Biblia yangu nasema Daudi alicheza ile siku gisi haya chezaka. Biblia yangu nasema hivi, alikuwa anavala kanzu. Samule mkanzu mimi na wewe atuye mlikuwa nini? Daudi katika kucheza, kumbi Mikali mke wake, mtoto wa Sauli, anaikala kwa etage, iko anachungulia kudirisha. Acha watu wakuchungulilie kudirisha, wewe kazana na Mungu. Baba yetu marehemu Yoeli ndio alikuwa ananitia moyo, anasema hivi, acha kutafuta watu, acha kutafuta cheo, acha kutafuta mia wanionake hako, habata kuonaka hako. Kaza kutafuta Mungu. Mungu akikuonekania, atakapokuchomola utakuwa matière finie, matière préparée, kitu kikilishatengenezwa na Mungu yeye peke. Sasa utatembea, batanza ulizana, njoo ule awae, njoo ule ule, na yabadilika hako kitu, lakini alikaza kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akisha kuona ile, Biblia yangu inasema alicheza, kanzu ikapanda. Kanzu ilipopanda, bibi yake akasikia visirani inamuua. Babibi yetu Mungu awasaidie. Hivi vyetuko amo, Mungu njoo anavijua. Utaweza waza ule alikosa adabu, kumbe njoo mapenzi ya Mungu. Ule ni mkosa adabu. Ona venye alifanya, kumbe Mungu njoo alimwambia afanye vipi. Muisraeli mulikuwa manabii, be Mungu aliambiaka utatabiri miaka 3 buchi, miaka auvale kitu. Na saa iko anaenda anatembea Isaya, iko na anatembea Isaya, iko na anatembea buchi. Niulizane mie na we, bibi yake na watoto balikuwa natia macho wapi ile miaka? Na Bakristo balikuwa naletea unabii. Bilikuwa kisha watu wakakuwa wanafanya hivi, watu wakakuwa wanafanya hivi. Sasa namuona Isaya anakuya. Anakuya tena. Nisimuone hako. Anakuya tena. Isaya akawaambia, vile mko mnanisikia haya, vile mko mnafichika uso wenu kwangu, njo vile Mungu iko na basikilia haya. Njo vile Mungu iko nafunika uso wake kwenu, asiwaangalie juu ya dhambi na maovu myatendayo. Israeli iliposikia Isaya anasema hivi, wakasema tunaacha. Tunafai. Hatutafanya tena vile, tufanye saa juu uache kutembea buchi. Mutembee sawa na neno la Mungu. Muisraeli muko nabii mwe Mungu aliambiaka utaoa mwanamke Baraka. Hosea, utaoa mwanamke. Na nilikuwa nakuwa ile siku ya leo tuko na ndoa hapa. Si tuko na ndoa hapa. Sasa tunatoka kundoa, shie wengine tunarudia kwa manyumba. Sasa inafika magharibi, wanandoa wanaanza chunga gisi watafurahia ndoa yao. Sasa bibi ya Hosea yeye ile saa ya magharibi ndio anaambia Hosea, nasikia Hosea. Nasikia Hosea. Sasa basi wende tu kwa Hosea, si Hosea ni hapa nyuma. Sana shuka hivi na njoma kaza mwesanse kwa ba kisha mule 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 Hosea analala muya bila mwanamke. Anaanza na mtafuta, anamwambia iko munganda kule chini. Anaenda mtwala munganda, anamwambia bibi yangu, bikwai bikwai bikwai. Bikwai. Nini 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 nini? Ulinipendaka na ulijuaka gisi niko. Au kujuaka gisi niko? Mi. Taka sana Bwana kuonekanie. Mungu akiwa upande wako, kuko watu watabakia vinywa wazi. Sasa Daudi katika ile hali seko nacheza, Mikali anamwambia mfalme wa Israeli leo alikuwa mtukufu wa ajabu, alionekana kuwa wa mpaka anaruka nguo zinapanda ye mbele ya babibi ya watumwa yake. Sikia hii neno, unifuate bikoko niko nataka sema pale. Mbele ya babibi ya watumwa anacheza mpaka anajisahau nguo yote. Ya, kuna kwa wakati watumishi ya Mungu banatoka na furaha muhuduma. Wa mama wetu wakabuye, msiwe hivyo. Mtu anatoka na furaha mkazi ya Mungu, kufika munyumba ni majeto. Njoo vya sasa. Njoo vya sasa. Sasa unapenda vikuwe vya. Nyinyi mtendeka mbinguni na miguu. Benzako wote walirudia saa ngapi? Wewe saa ngapi hii? Papa, tuliitwa kila mtu tofauti. Kuko mwaliitwa asubuhi, kuko mwaliitwa mchana, kuko mwaliitwa magharibi. Na ule mwaliitwa magharibi ni wa kubakia mpaka magharibi. Sasa kama mimi niliitwa magharibi, utanipimanisha na asubuhi? Utanipimanisha naye? Daudi anaikala kimya. Daudi anakamata parole. Njoo hapa kwenye tunasoma. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anakumbuka, anasema hivi, Mikali sikia, hii ufalme haikukuwaka yangu. Anamrudisha muhistoria ya Israeli.
Mwenye alipaswa kuwa mfalme ni fisi eneo wa baba yako, kisha baba yako au mtoto wa umoja wa watoto ya baba yako, ni kusema bijukulu yake. Inawezekanaje mie Daudi mtoto wa Yese, mtu wa kumapori, wa kukutupengenge kumangele? Ashangilia tena Yesu. Yesu ni wa bien. Anatoshaka mtu kwenye babako ange kutosha. Anamwambia hivi, nilipelekwa na Mungu pole pole. Kaza kutafuta Mungu. Kaza kutafuta. Njoo anamwambia hivi, Israeli, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku, manake usiache siku ipite au kujihakikisha uko mbele za Bwana. Nilikuwa naongea fasi moja nikasema hivi, tukue na kuwa Papa Alvin, tukue na kuwa present mu conseil des esprits. Sio kuna nisikiele. Tukue na kuwa tayari mu vikao vya kiroho vya Mungu. Juu shetani halalaki. Mwenzetu mwalikuwa kabisa alipigwa kafimbo, ye peke haingi kwa imani ya kukaza. Mungu anaona. Biblia inasema wana wa Mungu walipokusanyika, shetani naye akapita katikati yao. Mungu anamuuliza, wewe shetani unatoka wapi? Asa niko natoka tu kuhangaika. Mwangaishi ndio shetani. Kisha akamuuliza hivi, sasa kule kwenye uko naenda, uliona mtumishi wangu Ayubu kule? Tuulizane mimi na we. Ayubu angekuwa mwele kikao ya wana wa Mungu, bangimuulizaka? Sawa namuuliza. Shetani anasema kope hii. Si okazio hii. Abamuulize, jibu likuwa ndio nilimuona au hapana siku. Meanza sasa atakosa kukosa hai. Kukisu shamufanya. Maisha yo namupatia. Usifurahie maisha yoko nayo. Kuko bebiko na isagia meno usiku na mchana. Biko najiuliza tutamunyang'anya hivi ae. Lakini sikia siri kubwa, taka Bwana na nguvu zake. Kilicho mkononi mwa Bwana hakuna wezaye kukipokonya pana. Kama Yesu anakufanya, anajifanya yeye ndio protection yako. Hata bashikumbilo wote, mo pardon, kama kwa mshikumbilo nisamee. Bote bakwenu banakusanyika wanasema tutamalizia. Mungu atainuka. Na atakapoinuka hakuna kinachomshinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Daudi kunaambia Israeli, munataka vitu, munataka tutembee twende bien, tusipate problem, lakini hamutake mwenye atabakinga na zile problem. Oh, ningipenda na mie nikuwe na jina Kabambi Bukavu. Unaweza kukuwa na jina Kabambi Bukavu ni muza. Tuulizane kwanza. Kukuwa na jina Kabambi Bukavu leo ni muza. Mbo anza fanya hesabu. Nani wako mwenye alikuwaka yulu mwenye utafanana? Tufanye tu hesabu. Si ni ya binadamu baba. Oh, mimi napenda nikuwe ministre. Nani baba yako wala ndugu yako alikuwa kama politike akafikia mwa ile niveau ya ministre, mwatakukamata kwa mkono akwambie hivi ndio wanatembeaka. Iko sana sema ya nguvu. Niko mwetu. Nilisema nisifanye tu makosa. Niko na bike yako kuna angalia kisi aliruka kisi alifanya binakuona. Bwana Yesu asaidie. Sasa oh, mie na mie niko napenda niuze beibeni. Beibeni Bukavu. Una franka ni ngapi? Oh, na mimi niko na nyumba mule mu centre ville. Hatari kabisa. Sikia nikwambie, unaweza fikia pale kama unataka Mungu na nguvu zake. Anajiempozaka, anakreaka sisteme ya mupya yenye haikukuwaka mjamaa yako, anaifanya juu yako. Na ukianza bakia, oh, niko nena natembea nyuma ya ma connaissance bani connecte, unapiga swata. Connexion yenye haikatikake reseau ni Yesu Kristo peke yake.
Utanitafuta nikuconnecte. Mimi peke na sasa ya connecte hata wangu. Ndaanza kukuconnecte we. Njoo ya Daudi. Daudi tuko ambia Mikali. Hii ilikuwa ufalme yenu. Mungu ananinyang'anyia hayo. Ananipatia hayo. Sasa sikia ya pili. Amena. Hii neno ikujenge, ikutie moyo. Anamwambia hivi Mikali, bale banamuke walisema nilicheza mbele yao. Mie kwanza sikuwaona. Sikucheza mbele ya mtu, nilicheza mbele ya Mungu aliye juu. Sasa Mungu niliyecheza mbele zake alifurahi. Tangu siku ile Mikali akabakia kimya, hakuzalaka na mpaka kisa alikufaka hana mtoto. Kwa nafanya vitu na reserve, kwa nafanya vitu na nini? Bwana Yesu asaidie. Ya kwanza, anayetaka kitu anakifanyia kazi. Anayetaka kitu anakifanyia. Oh, na mimi nataka nikuwe sabi ya Lungwa. Unayo marehemu bya Lungwa alifikia byai. Tuache kwanza habari. Nilisikia ushuhuda mmoja iliniogopesha ya marehemu Byalungwa. Hakuisemaka. Mimi nilisikia nikasikia nina tetemeka. Anasema hivi. Ule mhubiri anatuambia hivi, siku moja biko banaikala na mtu moya fasi moya fulani, biko wanazungumuza, kukapita mwanamke umoya, mwanamke umoya akapita. Kisha Byalungwa akamwambia mwenzake, fulani, unaona ile moto yenyewe yule mwanamke ananyamba pale. Akasema moto, aseme hauione, ase acha niende zimishe. Byalungwa akamwambia hapana, ikala chini, hii haiko ya niveau yako. Yeye peke akashuka akaikala pale, akafaa miguu hivi kwa ile moto. Oh, ulionaka na wako ule mtu kani na miguu kwa 5 tu yote. Lakini kwa ile ushuhuda wanakuambia kisha marehemu Byalungwa kuvuruga ile moto na miguu, alifanya miezi 6 miguu na muvimba ninatoka kama ngozi. Oh, niko napenda nikuwe lembelembe. Mungu atusaidie. Na siku niko nasema hivi, vijana wenzangu, tuinukiwe na roho ya wivu ya kutafuta Mungu. Acha ma WhatsApp, acha ma Facebook, acha kama Instagram na vingine, havitakubeba fasi. Kule kote koko naenda kwanza bakujua. Oh, niko na jiselfie. Ndio, hatukatani, ni mzuri unajiselfie wakati ya kutafuta Mungu. Kuko bebiko hapa alilala jana omwe hata 0 au ine, hakukuwa naomba, alikuwa tu kwa telefoni. Mchana inapita, busiku inaingia, na kesho nakwambia mie ninapendaka nikuwe mhubiri mkubwa. Ukitaka kitu tafuta haki. Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Oh, kwetu kukabuye. Niko napenda na mie nikuwe ministre. Kwanza uko mzaifu wa masomo. Benzako wote walienda kwa masomo, wewe hauyaendaka. Biko wanalamuka 6h kujiprepare bende kwa masomo, wewe unalamuka 8h. Napenda nikuwe ministre. Unafika tu kumlango ya masomo wanakufungia. Unarudia kunyumba. Mjuma ukisoma mingi ni mara mbili. Musiku 6 unasoma siku. Oh, na mimi ndakuwaka tu mwanaume mwa hii nchi. Papa, kuko shurti. Amen. Kuko benzako biko nalalisha migulu mubase ya mai ya baridi, na nakamata esume anaitia mumai, anatosha chemise, anajipiga ile esume ya mai mukichwa, mai iko na mwangike hivi namletea baridi, asilale, asome mpaka teze. Anafika mu auditoire uko nasema madawa ile, madawa ile. Wewe ndio unajua madawa ile, mimi ninajua alitumika. Amen. Alipata na 85% alifanya. Ukitaka Mungu fanya kazi. Amen. Ushuhuda ya pili ya baba marehemu Byalungwa nikasikia hii. Aseme Byalungwa siku moja ikwenda na mpori, ikwenda natembea kule kwao. Kwenda natembea kule kwao. Anaona kaka nyama kapori kambuzi kampori, ndio anataka Mubale. Kiko kanaruka, kanakimbia, kanakimbia. Akaangalia, akasema ndakimbiza aka mpaka nikakamate. Alikimbiza mubale baba. Akaibana mumugulu. Wa! Sana ibana mumugulu. Mzee wa mwanamke. Anamwambia we mtoto wa mzindiko, unanifuatia nini? Akatupa. Akaenda. Tulizane hasa, unajua kuile niveau. Kwa ile niveau. Ile niveau anafika wakati wake wa mwisho. Alisemaka publiquement mkanisa yetu ya chai, nimepigana vita. Nimepigana kwake uko mulozi. Kwanza tuishaka katala toka nasema bani ni bashenzi. Bumaumbwa wa ovyo. Unisamee kama uko mulozi, utubu, ugeukie Yesu. Yesu akugeuze, akufanye kiumbe kipya. Tafuta Mungu, acha buchafu ile buchafu. Mwenzako anakuambia naanza pigana na falme mubahari ya India. Bo tulizane sasa mimi na wewe tushapigana komba ngapi? Na tukatoka ba Victorie. Anakuambia nimepigana mpaka chini ya mai nikashinda. Na hivi ninasimama niko mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Baba Pastor Zachée haiko hapa. Sasa nilisikia kile maneno, nililiaka. Nikaendea baba kisha mkutano nikamwambia mchungaji haiko tena. Hii anasema sawa Paulo, nimevipiga vita vilivyo, imani nimelinda, mwendo nimemaliza, ninangojea taji. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 5 Bialungu anakufa. Tulihudumiwana tena mkutano. Oh, mie niko napenda mbo. Saa zangu zinataka isha. Nilisema mwetu humu. Amena. Baba anapaswa jua makulio ya mtoto. Huyu mtoto anakulaka sana. Na sasa iko nakula. Nikimwekea kabugali ka hivi kusahani. Bwana Yesu asaidie kanisa. Bwana Yesu asaidie Kabuye. Tutake Bwana na nguvu zake. Na katika kutaka Bwana tumtafute. Tusikalie mahadisi. Na hizi siku niko nasema bya Lungwa bilishapita. Bya Yoeli bya Kitoga bilisha. Aseme Kitoga na shimama naambia muda anaangalia mti ya avoka. Hii mti inatusumbua na kupiga maavoka ile ya manjanja na kumwanga mayani. Nilikuwa na mtu mmoja nipatia ushuhuda ile habari mzuri. Aseme hakusemaka neno. Alitaka bazee. Kisha ibada akamwambia tuzunguruke mti. Bakazunguruke ile mti, akaifanyia mkono hivi. Na akaenda. Mti kisha siku hapana miezi 3, siku mti inaanza mwanga mayani ya kukauka. Benye mtu asema huyu papa na iwe usi ni mlozi, anatulogea mti yetu. Na wewe unasema ninapenda nikuwe saa Kitoga. Unajua Kitoga? Pour afikie pale. Bwana Yesu asaidie. Ya kwanza tunapotaka Bwana na nguvu zake, kuko ya kwanza ni hii. Bwana anafanya uwepo wake kwa maisha yetu. Anapofanya uwepo wake kwa maisha yetu, tunafanyika kuwa wa Mungu wadogo. Amen. Njoo habari ya Elia. Elia Mtishbi wa wageni wa Gilead anasimama mbele ya mfalme Ahabu, anasema hivi: mfalme sikia, hakutakuwa na umande katika nchi, wala mvua haitanyesha kwa miaka hii mpaka kwa neno la Mungu. Biblia inasema mpaka kwa neno la Mungu, mpaka kwa neno. Tulizane mimi na wewe. Elia alikonsultaka Mungu mwa hii dossier. Elia alikonsultaka Mungu, ilikuwa affaire privée. Na ndio maana ukisoma bien, Mungu anaanza sasa mwambia Elia, uende kule vile kukingali kikachemichemi kiko wanatosha mai, uende uikale pale uanze kunywa. Elia anaenda kule anakunywa anakunywa anakunywa, anasema basi kale nako kanakauka. Ase usiogope, uende kuko mjane umoya wa Sarepta, ninakutayarishia naye atakulisha. Anaenda mjane wa watu. Ba mama, Mungu awabariki. Bwana Yesu awabariki. Mjane kwa mshamba yake iko na lokota bumakuni.
Iko na lokota bumakuni. Anaona mtu anamuotea, anamwambia, mama, niko na kiu ya mai, nipatie mai. Ule mama iko sali kwa kingaliki hata na akili ndake ya mai, asi mai tu. Ngoja niko. Ase usiende haraka. Hapana mai, uniletee na kamkate kadogo nikule. Kisha mama akaangalia mbinguni, akashuka duniani, akasema huyu Elia, kwanza ayue kama ni Elia. Akasema baba, ninabakiana na bubunga na bumafuta, niko nachunga tu nipike mimi na mtoto wangu na tungoe kukufa. Hali yetu tunaishi leo haitatupermettre tuishi. Elia anamjibia, anamwambia mama, mie kwanza, we na mtoto wako. Mama yake na mimi. Aliyekaza kutafuta Mungu, anayewekwa katika uwepo wa Mungu, Mungu anamfanya kuwa Mungu mdogo. Kinywa yake inaanza umba. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa ya Elia inasimamisha mvua pa miaka 3.5. Mungu aliangalia kama sisteme mbinguni akasema hivi, Elia anasema sitavuka. Mkono, mama, Mungu akubariki. Mkono wangu ana na vile mkono anasema sitatambuka. Batu wengine wanaanza sufrire muneno ya nani? Kuko bie mtuko tunasufrire amo kuneno kutoka mubatu wanapenda Mungu. Acha kupanda panda, haiko kila mtu anapandaka hako. Utaona tu mtu yuko anajipitia yake, wewe ule juu unavala mzuri unaanza tu utamsema na kusemesha. Mama kati utiifu wa mama ukaacha kapu ya unga haikatiki. Mama akasema hii ni mtihani. Amtafutaye Bwana ni mtiifu. Tutakuwa na maombi. Hema kila siku maombi. Hata njo papa Mbilizi kila siku maombi. Tulikuwa jana, tulikuwa juzi, mwezi mzima, tena leo. Sikia nikwambie, tusichoke kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kaza sana kutafuta Bwana. Bwana akafanya Elia anageuza majira, anaipindua. Kuko wengine alipinduaka ni Yoshua. Iko napigana vita, nasema bila consultation ya Mungu, anasema we jua na mwezi usimame, nikingana amfere na hawa watu mpaka nifikishe wa mwisho kufasi yake. Mbingu nazo zikasema Yoshua alisha, hatutavuka mpaka Mungu atembee na we. Mungu akitembea na we, kila kile utakuwa nasema atakuwa anatia kashe bila yeye kuintervenir. Anasema mtu wangu alisha. Elia akisha kukausha mvua, ule mjane wa Sarepta akakubali. Alipokubali, tulizane ile kapu yake ya bunge kaisha. Kila siku mimi nilikuwa nasoma pale, niko ajiulize hivi kama alikuwa anashituka, alienda na komboroza, anaona kama bwa mwisho, kumbi macho yake iko naona bwa mwisho. Neema ya mtumishi wa Mungu juu alishashiba, anakunywa na mai, anapumua, anapumuzika. Biblia yangu nasema ile kapu ya bunga ya ule mama haikukauka mpaka ukame ilipoisha. Kuko watu bebiko muukame juu ya kutokutii sauti ya Mungu. Tutatoa kila siku, kila siku tutaimba, mwende mtuwakilishe. Ninaambiaka bibi yangu, hii ni affaire privée ya mtu. Hivi vya kironi vya mtu na Mungu, haiko vya mtu na. Aliposikia hivyo, Mungu akatii. Amen. Uwepo wa Mungu kwa mtu amtafutaye Bwana unamfanya kuwa Mungu mdogo. Watu watajiuliza alienda wapi? Hakuna kolienda, mwenye uko naye ndio anaendaka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkono wangu hauko mfupi. Amen. Isitende. Manake hata ukwe mswezi intensif, banasema anangoya akate roho. Kama uko katika uwepo wa Mungu utashituka, batashituka ulitoka. Ase bilikuwa ase tulimsalimia fasi fulani toka pale. Ase ndio tulimuona. Bwana tubariki.
Bwana Yesu atubariki. Jambo la pili, mtu anayekaza kumtafuta Mungu atakachokifanya ni hiki: atajua kutembea katika utashi wa Mungu, la volonté de Dieu. Amen. Sasa tuulizane mimi na wewe, naye mwana wewe mapenzi ya Mungu sai. Mungu anapenda afanye nini? Ndio ile kitabu ya Mwanzo natuambia na Waibrania 11:8 nasema vile Ibrahimu alipoitwa na Mungu akaitika mwito, wala hajue kwenye naenda. Mungu anamwambia toka katikati ya baba yako na ndugu zako uende nafasi nitakuonyesha, na kule kwa utaenda na kufanya kuwa taifa kubwa. Ibrahimu akasalimu amri, akaitika mapenzi ya nani? Akaenda, safari kaanza. Ibrahimu ule munjango, Ibrahimu ule anatembea, Ibrahimu ule anatembea, Ibrahimu ule anatembea. Batu wazima balipaswa kuwa nasema huyu Ibrahimu yuko saki wazimu nampata. Baba yake iko na mali lakini anaiacha. Mungu anamwambia toka katikati ya miungu ya baba yako. Tera alikuwa mwabudu sanamu. Mungu anamwambia toka Ibrahimu, sipendi uchangamane na hivi, niko na misio na wewe. Njoo maana mtu wa Mungu, acha kuwa najipimanisha na watu. Sirtu dada yetu. Oh, shie masheria sheria ase tusisukiwe. Mbona bafasi fulani nabo ni basepake nabo wanasukiwaka. Unajua aliitwa na Mungu. Kuko mwenye siku alisuka nywele hata lala. Atapigwa, atasikia kichwa na luma saba simu. Me akibomola anapona. Me mwenzako anaanza suka di premier au 31 hasiki yake kichwa na muluma. Sasa utajipimanisha naye. Ibrahimu anafika fasi katika kutii mapenzi ya Mungu, katika kutii Mungu. Mu miaka 100 Ibrahimu hana mtoto. Mungu yuko anamwambia ule Ishmaeli mie simujue, atakayekurizi ni mwatatoka mkiuno yako na Sara. Mu miaka 100 Ibrahimu anapata mtoto. Jiangalie kwanza hako. Ingekuwa ni wewe mwa ile miaka 100 ule mtoto Mungu anamupima Ibrahimu. Biblia yangu inasema Mungu akamjaribu Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu, nitolee mtoto wako mpendo mpendaye. Kuko vya baba, ba mama, salimia mwenzako mwambie taka sana kutembea na Mungu. Musalimie tu, mupe mkono, umwambie taka sana Mungu atembee na wewe. Tuko nakutana mu maisha shida, hatujue mapenzi ya Mungu. Mungu anakuandalia mema. Tunafananishwa na watoto wachanga. Mtoto mdogo ndio anakuwaka mamake anamuletea bombo, mabombo, anamuonyesha kamoya, anamuvichike ingine, anamupatia. Kisha nyuma mama anamwambia nipatie. Mtoto anafai. Bombo yangu, bombo yangu, bombo. Kumbi kuko mabombo za mwenye anakulomba iko nazo. Ndio vile Mungu anatufanyaka. Anapima imani yetu, angalie kama huyu mtu ni mtiifu kwa mimi Mungu na kwa neno langu. Anaambia Ibrahimu, nitolele mtoto wako mpendwa. Ibrahimu anainama, anainuka. Biblia yangu inasema imani ya Ibrahimu ikamwambia hivi, huyu mwalinipatia mtoto mu miaka 100 iko na ba mingi mudepo yake muko ba Isaka. Kumbi mwenye namulomba naye najua kama hakuna kitena Isaka mwenda tuma. Iko tule. Niko tunapima imani ya Ibrahimu. Ibrahimu anabeba mtoto, anamuiba mama yake. Angeambiaka Sara hii habari. Angifai. Aseme ma hapana bingi kwa tu bien. Si shangala pamoja na mimi. Shangala pamoja na mimi. Ninaamini tunataka fika mwisho, lakini tutaomba. Amena. Tutaomba baba, tutaomba. Ibrahimu anakamata Isaka, anamubeba, anamubeba, anamubeba. Kufika wanaanza ona kumulima pale kututenda mtoa. Anaacha wale bafanyakazi babakie huku, basi wewe vitapitikana. Ba ndugu yangu, hii ni affaire privée ya mtu na Hapana kuwa na kokota kokota watu, akikatala acha hai. Ajue vya uko amo. Vya uko amo ni connection yako wewe na Mungu. Anamubeba nafika pale, sadaka nasema, baba, kuni iko na moto iko, sadaka ya kuchoma iko Jibia sasa wewe.
Iko wapi?
Imani ya Ibrahimu ikamwambia, mwambie tu Mungu atajipatia. Aseme Ibrahimu akamwambia hivi, mtoto wangu twende, Mungu wangu mio wa Ibrahimu ni Mungu mkubwa, Mungu wa miujiza, Mungu anashangazaka watu. Yeye peke atajipatia sadaka ya kuteketezwa. Kufika kumulima, mtoto anaona yenje wanaanza funga makamba, banafunga makamba, banalalisha pale, balishaweka makuni, banatia mtoto yule ya kuni. Mie na wewe tujiulize, mie njo sadaka Mungu atajipatia? Mwisho Mungu anamwambia Ibrahimu, usinyoshe mkono juu ya mtoto. Leo nina lapa, ninaamini kama unani Mungu alishalapa juu yako. Tuulizane kwa Mungu alishalapa juu yako. Alishakalapa. We uko mchoyo kukanama akabunga. Kachai munyumba, maya ya bugali unaanza geuza maya kunaosha watoto. Kisha mtoto sasa utamtoa. Ya mwisho, mtu anayemtafuta Mungu ni mtu anayejikaza kuishi maisha ya utakatifu. Amen. Maisha ya utakaso. Maneno iko mingi hatutamaliza. Maisha ya utakaso. Daniel anabebwa katika nyumba ya kifalme na wenzake watatu, banakuwa wanne. Hatutaingia mwele historia sana. Anafika mule, banawaambia hivi, mtaonekana mbele ya mfalme, lakini kwanza muitike kwanza kukula hizi chakula za mfalme aliandaa juu yenu. Mukule nini? Unakatalaka chakula we? Chakula kwa Kisekedi, Kisekedi anakubeba kule Kinshasa, banakuambia mbele muonane na Kisekedi ku Palais Royal wala ku Presidence. Muanze kwanza kula hizi chakula, njoo mtaonana. Danieli akaangalia chakula ya aina gani? Nilisema siku ya ine, sisi tulinyonya maziwa isiyogoshiwa, haikuchangamana changamana. Ndio maana nikifika fasi niko na ubiri na niko na hii. Ninaambia watu yenye iko makanisa yetu. Hii haiko esume ya ile unazania bale banatumikaka nazo. Hii tu ni yangu ya kunitosha yasho. Juu nina katikaka yasho mpaka utawaza sasa mtu ni mai njeko na mtoka hapo. Sasa niko na hii, wewe unaiona na sasa sema ya usione alikuwa naruka ruka pale kumbe na kamataka naye ka ziko najipulizia kadogo kadogo. Sisi tuliamini Mungu wa baba zetu, Mungu wa Kitoka, Mungu wa Byalungwa, Mungu wa Lembelembe, Mungu wa Korne Baliwa Mwasi, Mungu wa Watuta. Hawa mchangake changake anajitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mchangake. Oh, nikiacha kukunywa na miko aka kave bataniona mushenzi. Bakuone mushenzi tu, bora tu utukufu rudilie Mungu. Sasa ndakupendeza wewe na hakuna vya utanipa. Utanipa ve, unaniongezea kwenda tu kucho. Unanipa nini? Nina ikatala juu ya Yesu. Ananipatia makarto na makarto za mafanta. Sasa ananipatia deporele ya maji. Sasa nani mwenye yuko na faida? Nikitaka ndaujisha inanipatia franka, nikitaka ndakunywa, nikitaka ndapana, lakini ongi nipatia kitu kadogo. Daniel akasema hatutajitia unajisi juu ya hii chakula. Bwana Yesu asaidie. Hii chakula ni uchafu, hatutajichafula. Chakula imetambikiwa na miungu. Mbele bailete balifanya ma priere na ma priere haujue zae. Njo niko naambia bajene yetu, uko na baba Corne Mwasa hapa, njo babako wa imani? Hapana, njo mwana kupatia neno la Mungu.
Na kumutandao, ku WhatsApp, ku Facebook, ku Instagram, huko na wengine baba wa kiroho mweko Kinshasa, njoo wale wanasemaka aseme vomie Ibrahim lote ke Ibrahim. Unajiuliza sasa njoo kusema hai. Aseme omwe Lutu kushinda. Unajiuliza njoo hai. Uko natafuta upindule maandiko tofauti na venye inasema. Na kule biko baba biko natoa masadaka iko hapa na natumaka cha kumi Kinshasa. Na kule njoo kuko baba wa imani, baba wa kiroho, unapotea. Unapotea uko na nyonya maziwa yanachangamana. Sasa ukinyonya maziwa yanachangamana, kama haitakuharisha itakupanga gira au itakupatia bwaki. Batu ya mingi biko na bwaki ya kiroho. Daniel alipoamini ile akasema hatutachanga Mungu wetu achanganikiwake, tutakula tu mutama na mboga mboga na mtupatie mai inatosha. Ule mkubwa wa meza akasema unataka niuisha, unataka niuisha. Akasema sitakuuisha, fanya tu vile siku 10 kisha ututie mbele yako na wale bebiko nakula chakula mfalme, uangalie nani mwanapendeza. Ndabauliza bandugu yangu, ninapendeza hapa wala sipendezi? Niko napita mubarabara, kila mtu anasema jambo pasteri. Nasema ninaanza na mimi pata heshima za upasteri. Tusifurahie tu ile heshima na tukaze kupenda Mungu. Juu vita pia iko ndani. Utawaza balirukaruka kumbe wewe sasa sikaangukia hata kule madhabahu kakufe, kanaanza kutusumbua pale, kanaanza na mtasumbuka mpaka mnatubu kwa jina la kama uache utapotea milele. Daniel ya mwisho anayekaza kutembea na Mungu, kumtafuta Mungu, ni mtu wa maombi. Mtu wa nini? Maombi ni depo, ni provision. Maombi haikuwake na yalala. Hautakuta kwa maombi iliozea. Maombi haiozaki. Daniel iko naomba Mungu, kumbi kuko sheria yenye kunafanyika bila ye kujua. Biblia yangu inasema aliposikia ile sheria inatiwa kashe, akafululiza maombi. Akaanza omba mara ngapi kwa siku? Mara tatu kwa Mbo tulizane mimi naombi. Maombi ya Daniel kwa hai. Hakuna siku Daniel aliombaka Mungu niokoe na meno ya simba, uniokoe na pango ya simba. Hakuna hata siku hii. Biblia inasema yo Daniel alikuwa anaomba kama kawaida ya. Ni kusema maisha ya Daniel ilikuwa ya magoti. Unaomba mara ngapi kwa siku? Unatafuta Mungu mara ngapi kwa siku? Maisha yako unaiweka je mbele za Mungu? Kumzaifu wa kuomba. Sio nasikia tutakuwa na mafungo sasa ya estoma. Estoma. Na mamitife nakuya. Baba kiongozi, leo kabisa mwili haiko bien. Daire munganga aliniambia kama nisiko nabakia saa 2 saa 3 sikupata ka kitu kadogo ka kutia mtumbu juu ya estoma. Sikia nikwambie, hata munganga kwambie vile, kama Mungu anasema utakufa na estoma itakuua tu. Kuko betuliona wanapona mkutafuta uso wa Bwana. Amen. Yesu akutendee ishara leo. Yesu akuponye leo. Yesu akuinulie uso wake leo. Usiwaze habari hii ni hadithi, hapana. Ni kweli. Mungu wetu iko. Haiko Mungu wa Ibrahimu tu, haiko Mungu wa Danieli tu, haiko Mungu wa Elia tu. Mpaka leo ni Mungu wako, ni Mungu wangu. Tukimtafuta kwa moyo na kwa uaminifu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Oh, estoma kwanza na mie sitaweza, tutalala tu nini? Hele, buma sababu bwa ovyo ovyo. Sawa, ulishakula unamaliza, unasikia wenzako wanatoka, sisi tunamaliza. Sai. Sasa ndio tunamaliza. Muro yako nasema ningilijua akatuka bugali kasai, bona sai ndio na mimi nina. Tunashindiaka njala bure.
Tunashindia njala. Unatoka munyumba asubuhi, wewe ule uko unazunguruka, uko unatafuta 0.5, hauyaipata mchana yote, inafika 18h ndio nashituka. Yeah. Mama Bisungwa, nipatie kwa mai ya kunywa, kumbe si ya kunywa hata na mai. Unakumbuka kama ya kunywa inakuwa na retard. Lakini wakikwambia kwa Mungu ikale ile saa asubuhi mpaka 18h, unasema ya ndakufa. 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 Mungu wetu anatafutiwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina mengi ya kuwaambia, lakini saa haitutoshi. Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Nataka kuambia Mungu anatafutiwaka, na katika kumtafuta njoo utampata, na katika kupata Mungu utapata na nguvu zake. Hapana kwa Mkristo mwanataka vya Mungu lakini hautaki nguvu za Mungu. Nikifanya hivi mule batanionea. Mimi na mimi nikianza jionyesha hii siku batu biko mkonkurence ya yulu sana. Konkurence ya yulu sana. Mwenzangu alifanya hivi mpaka na mimi nifanye. Sasa ule mwenzako namjua. Tulizane kwanza. Una hata niko hapa. Unajua bibi kwa roho yangu. Unajua nguvu zangu na udhaifu wangu. Nilimuona kabisa na mimi nafanya. Na leo ba jeune garçon biko wanaenda muma, niseme nini? Banaenda muma secte. Ma science occulte. Science occulte banaenda amo mukutafuta nguvu za Mungu. Banamwambia kamata tu Biblia, usiacha vile vya mafungo mafungo vitakuku, utachelewa. Tunataka vya haraka. Na vya haraka haraka havina. Mungu wetu hakulake vya moto. Anaenda pole. Utaanza leo, utaanza leo, utaanza leo. Niliwahi kuona mtu mmoja mimi ananiambia ni mwenzetu. Nikimutaya mteza mjuu. Na yawezekana alikuwa hapa Kabuye. Baba, mie Amani. Wala niko tu Mkristo, niko mhudumu kanisani. Mie njo baba wa imani ya kufundisha ule baba maombi. Anakia niulize, bwana, mnafanyaka eju muweze mafungo? Na alikuwa hapa sitamtaya juu mnamjua. Nikamwambia au maki uyafungaka depuis huko? Aseme hatai kuomba demi journée kwanza asubuhi mpaka 12h si afanyaka. Nikaanza fundisha polepole, nikamwambia bana naenda hivi ni maetape. Vile uyawahi kufunga usirukie kwa maombi ya siku moya na uyafungaka kipande ya siku. Anza kwanza asubuhi mpaka 12h. Siku lisha zoea unaacha ya asubuhi mpaka 12h, unakamata 12h mpaka 18h. Ukishazoea kamata sasa ya asubuhi 6h mpaka 18h. Ukishaizoea ingia mu ya siku moja. Ukishaweza siku moja utasogea kwa siku mbili. Ukishaweza siku mbili utaongea kwa siku tatu. Sikia sasa enjoy. Mungu akamfanikisha. Mungu akamfanikisha. Bo. Mimi ninasema Mungu bibi iko nyuma ya ile mimi sijui. Amena. Akakuwa pastor, mchungaji. Akanikuta niko natembea pale, niisha kwa mwinjilisti. Nafanya maisha ya uinjilisti miaka 10. Niko mwinjilisti pale tu Golgotha. Amen. Ndina bana pale. Si atuhangaike. Oh, iko pale, jua najua iko natafuta hako. Wewe ndio unasema, mie ninajua kiki kinanifanya nikuwe pale. Na wewe unajua bibi nakufanya huko Kabuye. Bana hapa. Acha maisha ya maibobo ya kiroho. Utanyonya maziwa yenyewe haitakate. Akaniambia ukingali kitu na kwa mwinjilisti baba. Nikamwambia niko mwinjilisti. Ase kuyanda kufanya pastor. Kuyanda kufanya. Nikacheka. Nikacheka. Kisha akasema sasa unanicheka? Nikamwambia mie niko babako wa kiroho. Mbona unasababu haraka? Juu nishakuwa mchungaji sai unaanza sababu kama mimi ndio baba. Mimi ndio babako wa kiroho. Oh, babako wa kiroho. Nikamwambia mimi ndio nilikuinisema maombi. Akashituka. Ase ndio ninakumbuka wala niko pale vile tukaanza madetail. Nikamwambia maki unaona mie kukua mwinjilisti ni kushushwa.
Akaendaka kwa aliendaka, Mungu anayua, bingine hatutaingilia. Leo hii mie niko pasteri. Sasa niko najiangalia, tuko tunaongea na mtu mmoja, tunasema hivi, tuvumilie. Amen. Tuvumilie. Acha haraka haraka. Kutafuta vya haraka haraka bitakuacha unapata shindano ya wafu na japo hauko fu. Mtu mmoja banampa gari, banapakiza mo bafu, banamwambia hivi, usifungule hii gari mpaka sio utafika mule mulupango ya bafu. Juu ukishimama tu bataanguka wote watatoka. Akaenda akasikia petit bezwe, akasema kwa jina la Yesu nifanye ai, bona ndajikoyolea yako bandugu yangu, acha tu nitie gari pembeni abatayua, kisha nifanye petit bezwe kidogo na nirudie ndababeba. Kumbe kule kukamata tu frein na wa kwanza afu akaanza ruka, akaanza ruka, akaanza ruka. Alikia toka famaza petit bezwe wote balisha ndafikisha raporo hae kusozame na baliniambia mpaka sana nafika njo ndalipo. Anafika ku parking anaanza lalamika, lift ya bure, lift ya bure, lift ya bure, ima lift hii yo tunaikufa hapo Bukavu. Haujue gari kunaenda, haujue itaishia, wewe ule mulift, mulift. Batu anayala, hicho na wanayala, akafunga mlango wake kwaba. Akaenda umwana anza piga kule. Ninafika nishushie hapa. Nyamanza muda we, nina yako na babeba. Ninafika nishushie hapa. Nyamanza muda we, nina yako na babeba. Balikia shituka mulupango wa. Kumbe mule mulupango banganga biko na consigne. Satu banafungula. Usiulize. Pika pika shindano. Pika pika shindano. Batu walipata mashindano. Aho. Hivi vya haraka hivi. Na mimi baniite fulani fulani. Ilifika wakati kwetu Kugoligota tunabakia na baraza ya watu ine. Baba na yua ile. Mchungaji na wazee aba batatu. Mchungaji na wazee watatu. Watu yote wanakuwa. Mchungaji naye anarevaka revaka sana. Aombe watumishi. Papa, kuombewa ni jambo moja. Kuishi ile kazi. Uishi ile kazi. Nakwambia taka Mungu na nguvu zake. Taka Mungu na nguvu. Njoo maana wewe dada moko hapa, taka njoo Mungu. Acha sema oh mie ningilipenda na mimi niolewe na Bwana sa pastere Amani. Bibi yangu iko pale, unayobi anapitiaka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambia tu Mungu akuchonge, akutengenezee watu. Mungu ndio anatujuaka. Amen. Amen. We mwili nakusumbua, mwili tu kwanza nakusumbua. Upata sawana mko sama ibobo miezi 6 utaitika we. Baraza itasababisha maneno. Mniulize kwanza ule mtumishi wenu. Yule mtumishi iko sawa, iko tena kiroho na haiko sawa. Niko naanza mtikisa ajali. Na siku za mingi ni maombi na maombi. Ambia Mungu nichagulie na mimi. Ukinipatia Mungu hapanake vya mubaya. Lakini neno nasema dhambi zetu ndio zinatutenga naye. Ukikutana kuko jambo yena kuonyesha kioo ya Mungu inakuonyesha kama hii hauwezi kuona Mungu. Inua mkono juu.